Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala rasulillah sayyidi sallallahu alayhi wasallam. Nikualike tena ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu katika jukwaa la Dr. Said na Sheikh Yusufu Diwan Al-Ghazali, ikiwa ni wiki inayoendelea katika jukwaa letu hili, na yote kwa yote ni kwamba leo tumefikiwa na ugeni ambao ugeni huo tunaye Sheikh Ali Kizegero, katibu wa baraza la mashekhe mkoa wa Dar es Salaam, pia ni shekhe wa kata ya Mbagala. Kama unavyomuona hapa yupo leo, atasema na atatoa madini ambayo bila shaka huenda yakawa na natija bora sana katika maisha yako, afya, lakini pia na imani yako kwa ujumla wake. Ikiwa sababu pia Dr. Said na Sheikh Yusuf Al-Ghazali, jukwaa kiukweli limependeza kweli kweli, na yote kwa yote kama tutakwenda kujua maudhui ambayo ni madhubuti kabisa utayapata katika jukwaa letu hili, na kama ilivyo kawaida hapa ni Mbagala Kizuiani, barabara kuelekea jeshini, katika ofisi ya Dr. Said na Sheikh Yusuf Diwani Al-Ghazali. Ndio jukwaa hili pia linaendeshwa kila ifikapo Alhamisi baada ya salatu dhuhuri. Hivyo na wewe ametufuatilia leo, basi kariri muda kwamba ni kila ifikapo siku ya Alhamisi baada ya salatu dhuhuri, basi jukwaa hili linakuwa tayari kwa ajili yako wewe ambaye unayetufuatilia. Nisiwe na mengi sana, yote kwa yote nataka nipeleke maiki hizi kwa Dr. Said na Sheikh Yusuf Al-Ghazali ambaye yeye atatoa nafasi sasa ya kumwalika Sheikh Ali Kizegero, katibu wa baraza la mashekhe mkoa wa Dar es Salaam. Kama unavyomuona kapendeza, lakini pia hajapendeza tu kwa maana kupendeza mavazi, na ndani humo kwenye madini ndio utastafidi katika hali ya juu mno biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Basi mimi nisiwe na mengi isipokuwa nimwalike Dr. Said na Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali kwamba uwanja ni wa kwake ili aje kusema ambayo bila shaka naamini kwa wanaotufuatilia watapata mengi mazuri, lakini pia na tija ya kiafya, lakini pia na tija ya kimwili biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Dr. Said na Sheikh Yusuf Al-Ghazali, karibu sana, jukwaa ni lako, utembee, lakini pia wakati huo pia nikupe nafasi ya kumwalika Sheikh Ali Kizegero, katibu wetu wa baraza la mashekhe mkoa wa Dar es Salaam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi asluhu aliha ya'lahu ta'allaha ilahu fazida fi awwalihi al litafkhimi watta'dhimi fasara al ilahu thumma hudhifat alhamzatu bi'adami ihtiyajiha fasara alilahu thumma udghimat allamu fi llami fasara Allahu thumma as-salatu wassalamu ala khairil anbiya sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, ninatasharraf sana kwa kuwa na mgeni wetu maalum kabisa Sheikh Ali Kizegero, ambaye bila shaka yeye ni katibu wa baraza la mashekhe mkoa wa Dar es Salaam, lakini kadhalika ni shekhe wa kata Mbagala Kuu. Kwa hiyo leo tuko na mtu mzito kabisa huyu, lakini kadhalika biidhnillah tunataraji kutoka kwake tutakwenda kuvuna mazuri katika jukwaa letu. Mimi namkaribisha, namwambia karibu sana mgeni wetu insha Allah. Kwa hiyo leo tunaendelea na jukwaa letu, lakini kabla hatujaanza au kuendelea pale ambapo tulipoishia katika jukwaa lililopita, tukiona ni aina gani ya mwanamume na aina gani ya mwanamke ambao hao wakioana basi maisha yanaweza yakapatikana. Lakini kabla ya kwenda huko, insha Allah biidhnillah, takwenda kumkaribisha mgeni wetu tupate angalau maadini kutoka kwake, alafu kadhalika tutakuja tuendelee katika ile mada yetu ingawa kwa ufupi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Inshallah tunakupa fursa Sheikh wetu, katibu wetu, mgeni wetu maalum kabisa, ili kadhalika uweze kutufikishia katika yale ambayo umetuandalia katika jukwaa hili, ili jamii iweze kupata maalumat, lakini kadhalika iweze kuadilika biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Karibu sana Sheikh Kizegero, katibu wa Baraza la Mashekhe mkoa wa Dar es Salaam, insha Allah subhanahu wa ta'ala.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sahibil barakat wa ala alihi wa ashabihi ulil fadli wal khairati. Thumma amma ba'du. Watukufu ndugu zangu mnaotusikiliza na kutufuatilia katika muda huu kupitia jukwaa hili la Sheikh Yusuf Diwani, nitumie fursa hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ameendelea kutupa taufiki ya kupata fursa ya kuzungumza kwa pamoja kuhusiana na mambo yenye maslahi ya dini yetu na dunia yetu. Walillahi alhamdu, hii ni neema kubwa ambayo pengine wengi katika watu hawawezi kuiona kama ni neema, na hii ni kawaida. Mmoja katika wasemaji alipasa kusema, idha zada ash-shay'u fi dhihari ikhtafa, kitu kikiwa kinaonekana sana basi kinakuwa hakionekani. Si kwamba hakionekani, isipokuwa ule ukawaida wa kukiona, neema ya kuona faida yake inakuwa inakosekana. Kwa hivyo kuwa na fursa kama hii ya kukaa kwa pamoja kuzungumza mambo yenye maslahi kwa jamii na taifa na Uislamu ni neema kubwa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametujalia sisi kama Watanzania, sisi kama Waislamu. Watukufu ndugu zangu, kama ilivyotambulishwa hapo awali, naitwa Sheikh Ali Saidi Kizegero, katibu wa Baraza la Masheikh mkoa wa Dar es Salaam, lakini pia ni shekhe wa kata hii ya Mbagala Kuu. Tunapozungumzia kituo hichi cha Sheikh Yusuf Diwani kipo Kizuiani, basi tutambue kwamba Kizuiani ipo ndani ya kata ya Mbagala Kuu, ambapo mimi ndiyo kama shekhe wake naye kudumikia kata hii. Walillahi alhamdu, nimepewa fursa hii kuweza kuhudhurisha mada ambayo itakuwa na maslahi kwetu. Hadithu saa, tukio ambalo tunakwenda nalo sasa hivi katika nchi yetu, katika maeneo yetu mbalimbali, yanahusu mambo ya uchaguzi. Itambulike kwamba mpaka kufikia taifa kuingia katika uchaguzi na watu wote kutambua, lakini watu wote kukiri na watu wote kuwa tayari katika swala hilo la uchaguzi, ni moja ya neema ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezijalia ndani ya taifa hilo. Kama ni neema, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani tukufu, thumma latusalunna yawma idhin 'anin na'im, kisha mtakuja kuulizwa siku moja kuhusiana na neema. Watukufu ndugu zangu, swala la uchaguzi tunalihesabu kama ni neema, na mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika kueleza neema hii ambayo inatokana na utulivu wa nchi, usalama wa nchi, amani ya nchi, Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alipata kusema katika hadithi iliyoelezwa na Tirmidhi, lakini pia na Imam Bukhari, alisema man asbaha minkum aminan fi sirbihi muafan fi jismihi indahu qutu yawmihi fakaannama hizat lahu dunya, Sadaqa al-Mustafa al-Karim.
Alayhi wasallam.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia, yeyote miongoni mwenu atakayeamka asubuhi akitoka katika jamii yake, familia yake, ile hali ana amani, amani fi nafsihi wa fi mujtamaihi wa fi iyalihi, ana amani katika nafsi yake kwamba haogopi chochote ambacho labda kitamkhofisha katika nafsi yake.
طيب. طيب.
Lakini pia ana amani fi mujtamaihi, katika jamii yake, yani sio wanted.
Naam.
Haina maana kwamba akitoka nje tu kuna kundi la watu linamtafuta, alifanya tukio fulani, kwa hiyo linamuondoshea amani katika jamii ile. Lakini fi iyalihi, katika familia yake, watoto wake, wake zake, yani hana jambo ambalo litamtia hofu kwamba watoto wake amewafanya jambo fulani, wanamuudhi, yani yuko na amani. Andahu qutu yaumihi, mtu huyu anacho chakula siku ile. Lakini pili alisema muafan fi jismihi, anayo afya katika mwili wake, kwa maana ameamka ana amani, ana uwezo wa kuenda sehemu yoyote kufanya kazi ambayo itamnyanyua katika chumo lake. Muafan fi jismihi, ana afya nzuri ya mwili, dhahiran wa batinan, nje na ndani, kwa maana nje si kiwete, si kipofu, si araj, lakini ndani yake pia yupo vizuri, hana tatizo la linalomfanya kwamba asifanye jambo fulani, asifanye jambo fulani. Afya hii inayomwezesha kutoka hapa kwenda sehemu nyingine akafanya kazi. Amani hii inayomwezesha kutoka hapa kwenda Kariakoo kubeba mzigo, kutoka hapa aende sehemu fulani akabebe zege, atoke hapa aende sehemu fulani akalime. Indahu qutu yaumihi, yeye anacho chakula siku ile. Ina maana anaweza kutoka hapa akaenda akapata kahawa, akapata nguvu ambayo ya kufanya kazi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema faka annama hizat lahu dunya, mtu huyu kana kwamba amekusanyiwa kheri zote za ulimwengu. Kwa hiyo hadithi hii inatugusa zaidi ya watu wengi sana, ambapo tunazo hizi neema tatu. Yaani hakuna leo Mtanzania Muislamu au Mkristo ambaye anaamka ana mashaka na jamii yake inayomzunguka. Yaani anaamka na amani tele kwa namna serikali na vyombo vyake vya ulinzi na usalama ilivyotuwekea nchi yetu kwamba kila mtu ana amani na uwezo wa kufanya lolote ambalo lipo kikatiba kwa mujibu wa sheria. Lakini pia ameamka asubuhi anayo afya. Wapo wengi wanaamka wana afya, na dalili kuwa wanazo afya, unaweza kumkuta mtu anaamka asubuhi, ananyanyuka asubuhi, anaenda kwenye mazoezi, anafanya mazoezi, anaweka mwili vizuri. Wa kupunguza tumbo wanapunguza tumbo, wa kupunguza miili wanapunguza miili, wa kutoa jasho wanatoa jasho. Ya asafaa, hapa kuna masikitiko kidogo. Unaweza ukamkuta mtu, Sheikh Yusuf, anapambana kupunguza tumbo, Sheikh, anapambana kupunguza weights, sawa eh?
Yalla. Naam. Naam. Naam.
Lakini mtu huyu ya asafa hana habari ya kupunguza madhambi
Hiyo hatari zaidi.
eh?
No.
Hana habari ya kupunguza madhambi.
Madha.
Kwa kusikitika tu anapambana na toa juhudi kweli kweli. Inawezekana amejipangia utaratibu wa kuingia gym akatoa pesa ili aweze kupunguza uzito au kupunguza tumbo eh? Lakini hana utaratibu wa kufikiria namna gani atapunguza madhambi. Na ieleweke tu kwamba huu uzito unaopunguza, tumbo unalolipunguza ni vitu ambavyo vinaisha tu na we mwenyewe utaisha, lakini dhambi ambazo unaacha kuzipunguza hizo zitabaki na zenyewe ndio zitakazo kugharimu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mtu anamka na afya nzuri, hivi vitu vitatu ni fursa kubwa kabisa inayokufanya wewe uweze kuona kwamba ni neema ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Ameielezea katika kuinua uchumi wako, katika kuinua nchi yako, kuinua familia yako na vitu kama hivyo. Watukufu ndugu zangu, tunazungumzia umuhimu wa amani,
Sahihi.
lakini tunazungumzia kutambua neema.
Sahihi.
Unaweza ukaona jambo lipo lakini usilitambue kama ni neema.
Sahihi.
Inawezekana Sheikh Yusufu, mtu indahu ainain, anayo macho mawili, indahu yadain, anayo mikono miwili, lakini akaona kama ni vitu vya kawaida tu ambavyo vipo kwake yeye vimekaa automatically.
Yalla. Tayib. Sahihi.
Hajui kwamba zile ni neema, lakini itakapoondoka siku moja neema ya kuona, ndo atajua kwamba kumbe nilikuwa naishi katika neema fulani.
Sahihi.
Mmoja katika wasemaji alipata kusema, idhil ainu lam tara ni'matan inda wujudiha fasawfa taraha inda ghiyabiha, ikiwa jicho halipati kuona neema wakati ipo, itakuja kuona kwamba ile ni neema wakati ilishaondoka.
Yalla.
Na hivi vinatokea mara nyingi tu, hata hawa wazazi ambao tunao sasa hivi. Mtu anao wazazi wake wawili, anaishi nao, anaona ni watu wa kawaida tu, wanaweza kumwamuru jambo kwa sababu mzee hivi nini nini, unamdharau, unamfanyia hivi, unamfanyia hivi. Kumbe ile ni neema ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuwekea.
Sahihi.
Katika moja ya faida zake kwamba utakapokwama kwa jambo lolote lile la kidunia, mashadaidi yamekushika, ukenda kwa mzazi wako akakufanyia fatiha, jambo linatanzuka, kwa mujibu wa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na maelekezo tulioelekezwa nayo kwamba wazazi ni watu muhimu sana, lakini mtu anaweza asiwatumie.
Sahihi. Sallallahu alayhi wasallam.
Sasa wakija kuondoka ndo unaona kumbe mzazi alikuwa na faida hii na hii na hii na hii. Kwa hivyo na sisi vile vile hii amani ambayo tunayo sasa hivi tunaweza tukaona ni jambo la kawaida. Akatokea mtu akaona bora hii amani ivurugike, la kufanyika lifanyike, kama kunuka na kinuke, kila mtu ajue pakinuka hapa ndio sisi tutapata maslahi. Kala wa hasha, si hivyo. Amani ni neema.
Sahihi.
Katika amani ndio tunapata utulivu na kuheshimiana.
Sahihi.
Sheikh Said Al-Habib Yusuf Diwani, leo watu wanapata heshima, awe shekhe, awe imamu, awe ustadhi, awe mwenyekiti, awe diwani, mbunge na atakavyokuwa, anapata heshima ni kwa sababu ya kuwepo amani na utulivu.
Naam. Tayib.
Na haya maneno aliyasema Mtume Muhammad alayhi wasallam, alisema laisa albirru fi husni libasi waziyi, wema wa jamii fulani au taifa fulani au mtu fulani haupo eti kwa sababu ya uzuri wa mavazi wanaovaa jamii hiyo au anayevaa mtu huyo, sababu ana fulani kwa sababu anavaa kanzu nzuri, yule mtu mwema sana.
Sallallahu alayhi wasallam.
La,
Sahih.
laisa albirru fi husni libasi waziyi, wema haupo kwa watu fulani eti kwa sababu wanavaa vizuri au wana haiba nzuri, kwamba haiba zao, majumbile yao, zile personalities zao zipo vizuri sana, wana majumbile makubwa mazuri yanatisha.
Tayib.
La, Mtume anasema walakinna albirra fi sakinati walwaqar, lakini wema wa jamii, wema wa mtu, wema wa watu fulani upo katika utulivu na ile hali ya kuheshimiana. Sasa ndugu zangu, taifa letu bado tunayo neema hiyo, watu wanaheshimiana kwa nafasi zao. Leo hii anaheshimiwa mpaka mbeba taka, Sheikh.
Sahihi.
Mbeba taka kwa kazi yake ya kubeba taka anaheshimiwa. Inakujaje hiyo? Ni kwa sababu ya utulivu na amani tuliyokuwa nayo.
Sahihi.
Anaheshimiwa bodaboda ambayo unaweza ukamtuma kutoka hapa kwenda sehemu fulani ukampa 1000, lakini unamheshimu kwa sababu ile ya utulivu. Nchi tunazo kuwa nazo jirani na nchi za mbali, heshima hiyo hawana, utulivu huo hawana, wamebaki katika hali ya vurugu na machafuko.
Sahihi.
Kwa hiyo tukiishi kwa kutambua neema hii, ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukirimu nayo sisi wa Tanzania na tukaishukuru.
Sahihi.
Kuishukuru kwake ni kwa namna ya kuilea, kuitunza na kuitambua kama ni neema.
Sahihi.
Insha Allahu Taala Mwenyezi Mungu atatuvusha salama katika kipindi hichi cha uchaguzi, lakini hata baada ya uchaguzi tutaendelea kuishi katika hali ya utulivu na kuheshimiana.
Allahumma
Tukumbuke kwamba hii ni neema na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia thumma latusalunna yawma idhin anin naim, kisha mtakuja kuulizwa siku hiyo kuhusiana na neema.
sahih. Amin. Sah. Sah.
Kwa hiyo ikiwa utulivu tuliokuwa nao, heshima tunazopeana ni neema, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuja kutuuliza nazo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja alipata kuzungumza akasema, lan tazula qadama abdin yawma alqiyama hatta yusala an arba'in khiswali,
Sah.
nyayo za mja siku ya kiyama hazitanyanyuka mpaka apatwe kuulizwa mambo manne.
Sah.
Jambo la kwanza, Mtume alisema ataulizwa an umrihi, kuhusiana na umri wake, fima afna, ameuchakaza katika hali gani?
Sah.
Sasa hapa inakupa fursa wewe ndugu yangu unayetufuatilia kupitia jukwaa hili la Sheikh Yusuf Diwani, lazima utengeneze mazingira ya kuulea umri wako katika kufanya mambo ya kheri,
Sahih.
na isitokezee kwamba ndani ya vipindi vya umri wako unafanya mambo ama unashawishi kufanyika mambo ambayo sio sawasawa. Kwa haraka haraka Mtume alieleza pia ataulizwa an shababihi fima abla, kuhusiana na ujana wake, vipi ameuchakaza ujana wake, umempita katika hali gani? Min asafi shadidi, wapo watu leo wameshakuwa wazee, anakaa anajimwamba fai, mimi katika ujana wangu nilikuwa nafanya ushenzi fulani, ushenzi fulani, ushenzi fulani. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Wa inna ilayhi raji'un.
Anajisifu kwamba katika ujana wake alipata kufanya mambo ya hovyo hovyo, hajui kwamba atakuja kuulizwa siku ya Kiyama. An shababihi fima abla, ujana wake aliutumia vipi? Asa leo unakuja kusimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unaulizwa kuhusiana na ujana wako, ambaye bwana, mimi nilifika kipindi niko na washawishi watu waandamane, watu wapigane, watu wafanye hivi, wafanye hivi, wafanye hivi, watu wafanye ushenzi, watu. Shekhe, utaulizwa kuhusiana na hilo, lakini pia ataulizwa kuhusiana na mali yake ameitumiaje, ameipataje. Lakini kingine ataulizwa kuhusiana na maarifa yake, ilmu zake amezitumiaje.
Sah.
Walillahi alhamdu. Leo hii tupo katika kituo cha Sheikh Yusuf Diwani Al-Ghazali.
Tayib.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa maarifa na ilmu kubwa ambayo inawasaidia jamii inayomzunguka, lakini pia hata jamii za nchi jirani, kwa kuwa amempa ilmu na maarifa ya mambo ya tiba. Walillahi alhamdu, tunaona product ambazo anazitengeneza kupitia maarifa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemjalia. Ni kheri kubwa. Mwenyezi Mungu atakuja kumuuliza kuhusiana na ilmu na maarifa aliyompa, uliyatumiaje? Leo wapo watu ambao Mwenyezi Mungu amewapa maarifa mbalimbali wanayatumia vibaya. Unaweza kumkuta mtu daktari anakupima tayari, anakuorodheshea magonjwa mengi, dawa nyingi. Unatoa zile pesa, kumbe ile dawa zenyewe za kawaida tu za shilingi 60,000 70,000, lakini huku kuna lundo la mapesa karibu ni 500,000 600,000. Anakufanyia vile kwa sababu wewe una maarifa yale na yeye anayo hayo maarifa.
Hakika.
Lakini pia wapo wengine wamepewa ilmu na maarifa ya kutengeneza magari. Mtu kapeleka gari lake limeharibika, maskini, kinati tu kimepachuka, kimedondoka, kwa hiyo pale washa hazikai vizuri. Anakwenda pale anambia, bwana, hapo unajua wepa zimekufa, sijui miro haifanyi kazi, sijui hivi na hivi. Anamrundikia vitu kibao, mzee anatoa pesa, anakaa pembeni na kunywa soda, anasubiri gari yake ipone. Jamaa kaenda tu kachukua kinati chake kakifunga vizuri, kasafisha safisha nini, kakavizombe, mzee gari tayari ipo safi kabisa. Yani ametumia maarifa ambayo Mwenyezi Mungu amempa kumuongopea mtu na kumghururi. Thumma latusaluna yawma idhin 'anil na'im.
Sah.
Hiyo ni neema Mwenyezi Mungu atakuja kukuuliza nayo siku ya Kiyama. Siku nyingine biidhnillahi karim tunakuja kuelezea yauma idhin, siku hiyo ni siku gani? Mwenyezi Mungu anasema thumma latusaluna yawma idhin 'anil na'im fama huwa yauma idhin. Hiyo yauma idhin ni ipi?
Sah.
Mwenyezi Mungu atubariki insha Allah taala, lakini pia zidi kumbariki Sheikh wetu Sheikh Yusuf Diwani kwa juhudi zake anazozifanya katika kuelimisha jamii lakini pia kuelezea mambo mbalimbali yanayohusu nchi yetu, lakini pia azidi kubariki kazi anazozifanya katika kuisaidia jamii katika masala ya tiba na dawa na maombi tofauti tofauti.
Allahumma amin. Allahumma amin.
Hadha wallahu waliyu tawfiqi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.